Very brief remarks from the gracious lady, Aisha Jumwa.
Asante sana naibu wa rais na rais wa jamhuri yetu ya Kenya wa tano, kiongozi wa UDA, kiongozi wa ANC Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kiongozi wa Ford Kenya Mheshimiwa Moses Wetangula, Papa wa Roma, my speaker, my chairman na kiongozi wa party leader wa Democratic Party of Kenya, viongozi wote walioko mahali hapa, mimi yangu yatakuwa machache. Kama nilivyo shangazi wa taifa, lazima niongee na taifa. Nataka niseme ya kwamba shughuli iliyoko mbele yetu hivi sasa ni shughuli ambayo ni muhimu sana, na niwapongeze vile vichwa vyote vilivyohusika katika mazungumzo ya kina hadi kufikia kilele hivi leo kwa kutia ama kuweka kidole katika mikataba yote iliyopangwa. Labda watu wanaona ni mambo madogo, lakini umepeana matumaini makubwa sana katika taifa letu la Kenya kwa zile nyoyo zilizovunjika na kwa sababu ya yale maisha magumu ya kukosa pesa mfukoni. Nataka niseme leo Wakenya wamezidi kuendelea kupata matumaini kwamba ajenda iliyoko mbele yao viongozi hawa ni ya kurudisha matumaini, kurudisha pesa mfukoni na kurudisha maisha ya Wakenya mahali Mheshimiwa Mwai Kibaki alipoyaacha. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza, nataka niseme tu ya kwamba kwa Profesa Kobia akiwa chairman wa NCIC, sidhani kwamba ana akili fupi kiwango cha kwamba anakosa kujua majukumu yake ya tume anayoiongoza. Tunajua ni mtu aliye na tajriba, lakini yale maneno anayoyazungumza hivi sasa siyo yake, ni ya wale madikteta. Lakini tunataka tuwaambie, mutajua hamjui. Maanake Wakenya hawatanunua uoga, na hata mkiwapea bure hawatachukua, kwa sababu tayari wameshajipangwa na hawapangwingwi. Kwa hivyo mimi nataka niwakumbushe, mnapozungumzia terminology kama hatupangwingwi, msisahau kwamba kuna mtu anayetumia ya kwamba kila Mkenya ama vijana washike bunduki na risasi, na akisema fire, hao vijana watafire. Kwa hivyo mnapojipanga huko, mjue ya kwamba Wakenya tayari wameshajipanga na hawapangwingwi. Mimi Aisha Jumwa sipangwingwi, Muturi hapangwingwi, Ruto hapangwingwi, Musalia Mudavadi hapangwingwi, Mheshimiwa Papa wa Roma Weta hapangwingwi. Yaani jamii ya Kenya Kwanza haipangwingwi na Mkenya hapangwingwi. Kwa hivyo kwa hayo mengi machache tunasonga kuendelea mbele, na kama alivyosema party leader wa Democratic Party ya kwamba tunajua hata yule ambaye analia akiwa nyuma ya curtain si kwa mapenzi yake, roho yake bado iko hapa Kenya Kwanza. Sisi wote tunawakaribisha, mazungumzo yaendelee, tulete Kenya pamoja, kwa sababu tunasema hatupangwingwi na tunajipanga kwa sababu ya Wakenya kuhakikisha kwamba pesa mfukoni na kazi ni kazi, na tunamaliza kazi hii mapema kwa sababu tumejipanga na hatupangwingwi Kobia.
Haya, wa mwisho. Only 1 minute.